Yes, of course, mimi naitwa Ali karibu yangu na Dr. Mohamed Hamisi tupige na story namna ambavyo ameona mchezo wa mkondo wa kwanza wa CAF Champions League na CAF Confederation. Timu zetu walikuwa kwenye vibarua vigumu. Upande wa Young Africans haikuwa bahati kwao, wamepoteza pale Malawi, lakini Singida Black Star Chui wao wakitoa sare pale Burundi, lakini Simba Sports Club akiibuka na ushindi wa mabao 3 pale Eswatini, lakini Azam FC naye akiibuka na ushindi katika visiwa vya Karafuu pale visiwani Zanzibar baada ya kumfunga KMKM. Lakini mchezo wa pili ukoje? Simba wamekuja na kauli mbiu kwamba hawajaridhika, goli 3 kwao si kitu, wanahitaji kushinda zaidi kwenda kwenye group stage. Wananchi wao Young Africans wamekuja na bure, mechi wazee wameitaka. Kwa hiyo wananchi wameamua kuiweka mechi bure kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Tuko na Dr. Mohamed Hamisi, tupige naye story. Dr. kwema?
Kwa hiyo maana ndugu yangu, usiseme wazee wameitaka, sema Yanga, viongozi wa Yanga wameona waweke bure kwa sababu akiweka hata kiingilio cha 1000 hawezi kupata watu.
Tuko vizuri?
Yani leo Yanga wangetangaza kiingilio cha shilingi 1000 na kuwapia wangeenda machawa tuna viongozi. Kwa sababu machawa wanaingia bure, wana faida gani? Kwa hiyo machawa wa Yanga wako kwa ajili ya kama kupe, kwa ajili ya kuinyonya Yanga, sio kuisaidia Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga imeferi pakubwa. Nilikuwa usiku najiuliza, hivi Yanga ilivyo ina miaka 90 tangu kuanzishwa kwake. Unaelewa? Miaka miwili nyuma ilikuwa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaelewa? Hapa Tanzania consistently au consecutively wamechukua back to back ubingwa mara 4 mfululizo. Sisi tunalia kila siku ya Dr. Mo, kwani ubingwa tupate? Mpaka tumeingia matatizo ya kugombana na baadhi ya viongozi wetu kwa ajili ya kupigia kelele kwani tupate ubingwa. Unaelewa? Wamepata ubingwa mara 4 dhidi ya mtani wao klabu ya Simba.
Mara 6.
Wamechukua kombe la FA mfululizo, kombe la Ngao ya Jamii mfululizo, wametufunga mara 6. Lakini stili bado hawana ile ushawishi wa kuisaidia timu yao, ushawishi wa kumshawishi mwana Yanga aliyepo Morogoro Matombo atoke Morogoro na shilingi 5,000 yake aje kuitoa Benjamin Mkapa aione timu yake. Ushawishi huo Yanga hawana. Matombo mbali, wamekosa ushawishi wa kuishawishi mwana Yanga aliyepo pale Buza kwa Mparange achukue nauli ya shilingi 600 kutoka Buza kwa Mparange aje paka uwanja wa Benjamin Mkapa alipie kiingilio cha 3,000 5,000 kuiona Yanga yake. Wameshindwa ushawishi huo. Maana yake ni kufeli pakubwa kwa idara ya habari ya klabu ya Yanga na viongozi wao kwa kushindwa kuibrand timu yao.
Lakini Dr. Yanga hawajatolewa.
Watu hawana hamu ya kuiona timu yao.
Yanga hawajatolewa lakini
Sijasema imetolewa, nimezungumzia bure. Hey, brother. Elewa my point ali mzuri.
waliweka bure dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Brother, ndio hatutaki kuwa hivyo hivyo. Kama usipochukua hela dhidi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, utachukua dhidi ya KMC? Utachukua dhidi ya Lipuli au dhidi ya Mbeya Jiji? Mechi ambayo ni mechi kubwa ya CAF Champions League, unataka bure, utachukua wapi? Moja ya sources za mapato za klabu ni zipi?
Get correct.
Gate collection. Watu waingilie, watoe viingilio, waende uwanjani kulipa, mashabiki walipe viingilio, timu ipate mapato. Ikiwezekana ile sehemu ya viingilio siku ile iwe ni sehemu ya bonus kwa nani? Kwa wachezaji. Bado tumepata milioni 300 au milioni 200. Wachezaji tuwape bonus milioni 100 wakale na familia zao, wamefanya kazi kubwa. Unaelewa? Hii 100 ingie kwenye timu ikaendeshe timu. Unasaidia kupunguza baadhi ya mizigo ya klabu ili mwisho wa siku ni mkutano mkuu wanachama uje tuambie kuna mapato uliyopata, gate collection umepata shilingi ngapi? Haya, kwa hiyo mwakani watakuja kutuambia gate collection kusanya shilingi ngapi?
Lazima sema.
Uongo mtupu.
Lakini Dr. kuna wakati unahitaji mashabiki, uhitaji hela.
Kaka nisikilize. Simba sisi tulihitaji mashabiki dhidi ya mechi ya Kana Red Devils baada ya miaka 30 kupita juu ya kufika group stage ya CAF Champions League chini ya Patrick Usesi Uchebe, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka namba 10, Jonas Mkude mtoto wa nyumbani Nungunungu kapteni yupo kwenye eneo la kiungo defense midfielder. Tunakwenda siku ya Kana Red Devil. Mashabiki wa Simba ni siku ya kazi, tulilipia kiingilio kama nakumbuka. Uwanja ukajaa full house. Unaona vizuri? Manara anawaambia wana Simba twendeni. Wana Simba twendeni. Twendeni wine die. Hii ndio dai watu tuvuke. Tulipia viingilio tukatoa kiingilio. Mimi Dr. Mohamed Hamisi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa sina hela. Umeelewa?
Nikaazima hela kwa mtu ili nikaiona Simba yangu. Nikafika nikalipia kiingilio, na yule bwana akaniambia, DR. Mo, kwa sababu unakwenda kuangalia mpira, mwana kwa azima, mimi sikuazimi, nakupa wewe ndugu yangu. Akanipa hela, ilikuwa sina hela kwa ajili ya kwenda kuiona Simba yangu, nikaichangia hela ili iende wapi? Group stage. Tunakwenda pale, Jonas Mkude mtu wa nungunungu anawavuta katikati, anawapa goli, walete kati. Clatous Chota Chama anapokea pasi kutoka kwa Hassan Dilunga HD, pasi ya ice cream ya maziwa, anafunga goli bora sana la kisigino. Simba anakwenda group stage kwa mara ya kwanza.
Yanga wamefeli wapi?
Yaani watu wamelipia hela kaka, hakuna aliyeingia bure.
Kwa hiyo bure imekuuma.
Mimi nimo sababu si mdau wa soka kaka, najua vilabu vinavyohangaika. Brother, sisi hivi vilabu kuna wakati vilikuwa vinapitisha bakuli Yanga hawa, si unakumbuka?
Lakini sasa wana GSM.
Baba, huyo GSM hata yeye atasababisha aote mvi mapema kwa sababu kila kitu tunamtegemea GSM. Si ataota mvi mapema baba watu. Lazima wampunguzie mizigo. Klabu hiyo ina sehemu ya kuparticipate. Kama klabu inachangia hiki na yeye kama sponsor anaweka kinachobakia. Kila kitu GSM, kila kitu GSM. Watamfanya mzee watu azeeke mapema. Unanielewa? Hivi umeona wapi duniani kote timu kubwa kama Ulaya huko wanaweka mechi bure? Wapi? Thamani ya shabiki ni wewe kuipigania timu yako ipate mapato. Ndio maana unanunua jezi, unalipia viingilio, unafanya kila kitu. Sisi wanachama tunalipia dada za wanachama. Sasa Yanga msimu umeanza, wamedekezwa. Msimu umeanza, jezi unapewa bure Jangwani pale, unapewa na supu ya ngamia bure, chapati mbili unapewa. Unapewa tiketi ya kwenda siku ya mwananchi. Na kama unauliza una nauli, huna, unapewa na buku. Yaani 500 uende 500. Understand? Hao ndio Yanga. Leo haya aliyoyafanya madhara yake ndio haya. Madhara yake ndio haya ambayo unayaona. Unayaona kwa sababu wamedekeshwa. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukipenda vya bure sana utafanyaje? Vitakuponza. Mwalimu Nyerere alisema tusiwe taifa la kupenda vya bure vya kuombaomba, maana vya bure vina madhara. Unapewa, anayekupa anakupa masharti mazito. Understand? Yaani huyu anayekupa cha bure leo anakupa kitu cha bure, anakupa masharti mazito. Masharti yake utayaweza? Baba Taifa alizungumza hivyo. Haya masharti utakayokupewa baada ya kukupa cha bure utayaweza? Lakini kuna mmoja kiongozi wetu mkubwa hapa mstaafu alisema ukizoea vya kupewa vya kula vya wenzio na wewe utakuja kuliwa. Unanielewa? Sasa kama tuna taifa ambalo kila wakati tunapewa vitu vya bure, nini kile ambacho kinatokea baadaye? Maana yake, what do you expect? Kuna siku Yanga itahitaji mashabiki waje uwanjani, hawatoenda. Ndio hiki kipindi. Brother, sisi Haji Manara kipindi hicho Wida Inda anawaambia mashabiki, timu yenu ndio hii, ama timu zaidi ya hii, twendeni wazee. Brother, saa 4 asubuhi wewe mwenyewe unaripotigi. Hivi sasa ni saa 4 asubuhi, Benjamin Mkapa, uwanja umejaa. Watu wanaipenda timu yao. Brother, fikiria katika mazingira magumu tunaishi na Simba. Unajua hatuna ubingwa, hatuna nini, lakini bado watu tunaipenda timu yetu, tunalipia vingine tunakwenda. Watu tumefungwa juzi na Yanga hapa, lakini watu wameenda wapi? Eswatini. Juzi tumefungwa na Yanga hapa. Tukanyang'anywa kombe la nani? Kombe la Ngao Jamii. Lakini watu wamesema hapana, Simba yetu tunakwenda kuiona. Wamelipia milioni ya hela. 1,500,000 kwenda na kurudi, ujara ujara njiani, ujara ujara ujara. Watu wamekwenda, ni mapenzi, yani yale mahaba ya ndani. Mashabiki wa Simba ni real fans, ni shabiki wa kweli wa fia timu, na ndio maana FIFA iliona ikatupa tuzo, haijakosea. Leo kama timu yako unaiacha, yani leo timu yako unaiacha inakuhitaji. Sasa hivi mashabiki wa Yanga wanahitajika timu yao, ndio walipaswa waoneshe ukubwa wao. Hata mimi si hafiki bure na hafiki kupunguziwa gharama za viingilio. Yaani badala ya kulipia labda 5,000 wangelipiwa hata 3,000. Tiketi ya 20,000 ingeshushwa 10,000. Tiketi ya 30,000 inakuwa 15,000. Ile ya 50,000 inakuwa elfu. Ni kawaida duniani kote. Yaani kushusha viingilio ni bora kushusha viingilio kuliko kusema bure. Unajua kitu cha bure, ndio maana hata Uislamu sisi umekataa. Mtume amekataa kuoa mwanamke bure. Muoe hata kwa msahafu, si kweli?
Ili umthaminishe, kwa sababu cha bure hakina thamani. Umeelewa? Hakina. Kwa Yanga wamedharau timu yao, wameshindwa kuiheshimisha timu yao wana Yanga. Na hawa influencers wa kina machawa chawa hawa influencers wa Yanga, wakina Godi Yanga, wakina Mwalimu Yanga, wakina Kevo, sijui hawaisaidii Yanga. Wako pale kwa ajili ya kutimiza mambo yao tu. Wangekuwa wanaisaidia Yanga ndio wakati wa kuonesha nguvu yao. Wangesimama labda na msemaji wao na idara ya habari kuwapromote mashabiki wenzao, kuwahamasisha. Nini maana ya influence? Yaani uongee kitu Dr. Mo watu wakufuate. Hiyo ndio influence. Uwaambie watu njoni uwanjani, watu waje. Kwa hawa akina ma-influencer wa Yanga hawa hawana kazi ya kufanya, watakao kufukuzwa pale Yanga. Kwa sababu kazi yao nini? Kazi yao nini? Kazi yao ilikuwa ndio hii sasa bana jamani, tumefungwa wapi? Malawi. Sisi kama watu wa Yanga tuje uwanja, wapite mtaani, wahamasishane kwa magrupu, Instagram post, wana post kila wakati, njoni njoni wanangu, njoni njoni. Ikiwezekana kuna zile moment za kuuza tiketi nao wanaonekana, mashabiki wanawaona. Iko ndo kazi yao leo hii. Ili waisupport timu yao, wao wana kazi gani wanafanya? Huo ma influencer Simba. Kispika kikipita mtaani watu wote tunakwenda Kimara. Nzuri, la kispika, posters, Dr. Mota post, sio kila nani anapost, kila pasi milioni, kila Mzaramo, kila Simba, kila mmoja anapost. Uongo? Uoni kaka? Mara leo tuko Temeke, waandishi habari wa Temeke, influencers wote wa Simba Temeke. Pale ni kuhamasisha, ndio kazi hiyo influencers, umvutie mtu aone, ah, kumbe na Haji Simba naye anaenda uwanjani, kumbe Dr. Mo naye ataenda uwanjani, kumbe Mzaramo naye ataenda uwanjani, basi na mimi niende uwanjani, nitoe 5,000 yangu. Unaelewa? Ndio kazi ya influencer. Sasa influencers yao kazi yao nini? Kazi yao tu mbea na udaku. Hawa watakiwa wafukuzwe, yani hawafai kwa sababu hawaisaidii klabu yao. Klabu yao leo inahitaji waisaidie ili watu waje waende uwanjani. Ingewezekana mechi hii ndio ingeingia, kwa sababu mechi hii ndio ya matokeo, ndio wangeingia watu wengi zaidi kuliko mechi yoyote, kwa sababu ndio mechi itakiwa nini? Matokeo. Yani watu waje kwa wingi sana uwanjani. Yani saa 3 tu asubuhi milango mageti mlango yani uwanja umejaa, ili waje wawape moyo wachezaji wao, waishangilie benchi la ufundi, wachezaji wao wahamasike na timu ipate hela, kwa sababu baada hapa tuna mechi za ligi, si unajua timu ipate hela, ndio sehemu ya kujivunia kwamba klabu ya Yanga ina watu wengi, labda ni timu kubwa. Kwa ukubwa gani? Kama ni timu kubwa, onyesheni ukubwa wenu kwamba tunaingiza hela nyingi uwanjani, sisi ni timu kubwa. Haya, wewe kubwa kuambia watu bure, afu watu wa Yanga wajanja, yani wamewatuma wazee wao, wanasikilizeni hapa, sisi tumechangamka, tumechemka, watu hawaji uwanjani. Wazee jifani, maandika barua kuomba.